Suala la wamachinga.
Licha ya serikali kutangaza mkakati kabambe wa kuhamisha wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kutoka maeneo yasiyo rasmi na kuwapeleka kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali kwa ajili ya kufanyia shughuli zao, ni kama hatua hiyo imeshindikana. Hii ni kufuatia machinga walio wengi kurudi barabarani na kwingineko walikoondolewa. Septemba 13, 2021, Rais Samia Suluhu Hassan aliwaagiza wakuu wa mikoa nchini kuwapanga upya wamachinga bila kutumia nguvu ili wafanye biashara kwa kufuata taratibu zilizowekwa na kurahisisha ukusanyaji wa kodi.
Kwa wakuu wa mikoa kuchukua hatua za kuwapanga vyema. Na naposema kuchukua hatua za kuwapanga vyema, sitaki kuona yale ninayoyaona kwenye TV. Ngumi, kupigana, kufukuzana, kuchafuliana, vitu kumwagwa.
Baada ya agizo hilo, wakuu wa mikoa akiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye sasa ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa CCM Amos Makalla walitangaza mkakati kabambe wa kuwapanga wafanyabiashara hao. Mwananchi limekusanya habari za kina kuhusu machinga kurejea kwenye maeneo ya Mbeya, Dar es Salaam, Dodoma, Arusha na Mwanza kwa kuzungumza nao pamoja na mamlaka za serikali ambazo zinakiri uwepo wa tatizo na jinsi wanavyojipanga kulimaliza. Uchunguzi uliofanywa na Mwananchi Digital jijini Mwanza umebaini uwepo wa machinga ambao wameanza kurejea katika maeneo yaliyokatazwa katika mtaa wa Lumumba, Miti Mirefu, Rwagasore, Pamba na Nyerere Square, ambapo jitihada za kuzungumza nao kwa video ziligonga mwamba. Hata hivyo, tulimpata mwenyekiti wa umoja wa wamachinga mkoa wa Mwanza, Saidi Tembo, ambaye anaeleza sababu za baadhi ya machinga kurejea katika maeneo hayo.
Sasa kwa sababu mazingira yale ya biashara walioenda yanakuwa sio rafiki kwa biashara. Machinga ni mtu ambaye anamtafuta mteja. Unajua machinga ni mtu ambaye anamtafuta mteja. Sasa kulingana na mazingira yale, wanakaa ndani ya wiki hawafanyi biashara. Mtu labda anaokota shilingi 10,000. Sasa 10,000 mtu ana watoto, amepanga majukumu ya kula, haikidhi mahitaji yake ya familia. Kwa hiyo anajikuta analazimika kutoka mule kwenda kumtafuta mteja, na anaamini mteja sehemu ambaye alipo, nikamtafutie sehemu fulani, labda Nyerere Road au nikamtafutie Rwagasore, nikamtafutie Lumumba ili nipate riziki ya watoto wangu. Sasa hapa kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni mazingira ya biashara serikali iliyowapeleka wafanyabiashara wadogo wadogo si rafiki sana, lakini namna ya pili, mzunguruko wa kibiashara wa eneo lile linakuwa si rafiki, kwa maana mtu anaamua anatoka kwenda kumtafuta mteja kwenye eneo jingine ambalo anaamini hapa ndipo naweza nikatafutia riziki yangu. Na niliwahi kusema hata huko nyuma hawakunielewa tu, nilishauri vizuri sana nikasema namna yoyote ile ya kumpanga machinga lazima umpange karibu na eneo la soko ama stendi, kwa sababu yeye anaamini maeneo hayo kulingana na mzunguruko wa watu wanavyotoka na kuingia, hivyo na yeye anajua anaweza kupatia riziki yake hapa. Lakini ukimpeleka machinga maeneo mengine nje ya hapo, mtazozana miaka 10, miaka 30, kwa kila siku jambo hilo tu moja. Kwa hiyo bado muda upo, watu wanaweza wakakaa wakajadiliana wakaangalia njia nzuri ya kuwapanga wafanyabiashara. Bado muda tunao.
Lakini Saidi, kipindi shughuli ya upangaji wa machinga inafanyika, nakumbuka alikuwepo mkuu wa mkoa anaitwa Robert Gabriel. Na kwa mujibu wa Gabriel kipindi kile, nikimnukuu, anasema ule mchakato ulikuwa ni shirikishi. Kwa nini unasema kwamba maeneo waliopelekwa hawakupelekwa kwenye maeneo ambayo walikuwa wanayataka?
Ni kweli kauli ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa ilikuwa iko sahihi kabisa, yani kwamba ni eneo ambalo watu wengi walishirikishwa. Sasa mimi sidi ilishirikishwa, hilo silikatai, sehemu zote ukiingia, lakini ushirikishaji huu haukuheshimu mawazo ya viongozi wa wafanyabiashara wadogo wadogo. Yaani hiyo ndio shida. Kushirikishwa tulishirikishwa, je, mawazo tuliyoyatoa na maeneo tuliyoyapendekeza yaliheshimika? Maeneo yote tuliyotoa kama mawazo yetu kwamba haya maeneo tunaona kwamba ni rafiki kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, serikali ilikataa tena ikasema acha kwanza ukakae, walitupa muda Tuandike maeneo ambayo tunakoyataka ili tuone kwamba yanafaa ama la. Moja ya eneo ambalo tulilokuwa tumelipendekeza na tukapendekeza kwamba maeneo haya yatasaidia, na pia tukakubaliana kwamba kuna maeneo ambayo serikali ilikubali itayaacha. Moja ilikuwa ni eneo la Sahara, la pili ilikuwa ni eneo la Makoroboi, tatu ilikuwa ni Kirefu. Na tukashauri kulingana na maeneo haya tufunge barabara ambazo tunaona sio za muhimu, ili wamachinga wafanye biashara zao, kwa sababu ukiwaondoa nje ya maeneo haya inakuwa sio taratibu mzuri. Serikali mapendekezo yote tuliyoweka juu ya meza iliyakataa, ikasema inakaa na wataalamu kujadiliana nao. Wataalamu wa halmashauri ya jiji la Mwanza ndio waliopendekeza kwa DC mama yetu Amina Makilagi eneo la Mchafukoga, sijui huko Bangolazeni, sijui Dampo, lakini sio viongozi wa machinga ndio walipendekeza maeneo. Walishirikishwa kweli, lakini mawazo yao hayakuheshimiwa. Mwarobaini wa hili moja ni viongozi kurudi kukaa chini kujadiliana kwa mustakabali mzuri wa wafanyabiashara. Viongozi wa machinga tukae na viongozi wa serikali kuangalia mapungufu gani tuliyafanya, tujiweke sawa, na hakuna njia rahisi zaidi ya kukubali kujikosoa ili mambo mengine yaendelee. Leo hii toka Mheshimiwa Rais ameagiza swala la kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo, mpaka leo inaweza ikachukua kama zaidi ya miaka miwili, mpaka leo hawajapangana. Umesema hapo, umepita umekutana na migambo. Kama Mheshimiwa Rais aliagiza watu wapangwe na wamepangwa na ripoti labda tayari, hawa migambo wanafanya nini barabarani?
Kwa mujibu wa mamlaka, msimamo wa serikali uko pale pale, ikiwemo kuwataka wafanyabiashara hao kuendelea kufanya biashara katika maeneo yaliyoelekezwa, huku ikiahidi kuendelea kuboresha masoko hayo kama anavyoeleza mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda na mkurugenzi wa jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba.
Tukachape kazi kwa uadilifu. Hiyo ndio message nayo itoa hapa. Lakini pia nawataka wafanyabiashara kuzingatia sheria za nchi. Viongozi wa wafanyabiashara kunapokuwa na changamoto kama ambavyo juzi wamefanya kuja kumuona mkuu wa mkoa, wanaweza kuwaona waheshimiwa wakuu wa wilaya. Wasipoafikiana, ngazi ya rufaa ya mkuu wa mkoa ipo, na wakati wote tuko tayari kushirikiana na viongozi hawa wafanyabiashara. Lakini nilisema sio tu viongozi wa wafanyabiashara, hata viongozi wa vyama vya kijamii, vyama vya kisiasa, makundi mbalimbali, NGOs, wanapokuwa na changamoto katika mkoa wetu, tuko tayari kukutana nao, kuwasikiliza, kupeana ushauri. Lakini pale ambapo serikali inatakiwa kusimama kama serikali kusimamia sheria, hatutarudi nyuma, tutasimamia sheria za nchi.
Tavyo. Awamu ya kwanza ilikuwa ni utoaji wa elimu juu ya umuhimu wa kuwapanga wamachinga. Lakini kazi ya pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilikuwa ni zoezi la kuwatambua wamachinga ambao jumla wafanyabiashara 11,850 walitambuliwa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya tatu ilihuisha maandalizi ya maeneo yaliyokubalika kabla utekelezaji wa zoezi la kuwapanga wamachinga. Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana iliandaa utaratibu wa kutambua na kuandaa maeneo ambapo wafanyabiashara ndogo ndogo wangepelekwa. Jumla ya maeneo yalikuwa yako 13 yalikubaliwa pande zote zinazohusika, na shauri iliendelea na jitihada za kutafuta maeneo mbalimbali kwa ajili ya wafanyabiashara hadi kukamilika kwa zoezi hilo. Jumla ya maeneo 15 yalitambuliwa na kupangiwa wafanyabiashara. Katika kuhakikisha zoezi la kuwapanga wamachinga na kuwajengea miundombinu ya kudumu linafanyika kwa ufanisi kama ilivyoelekezwa, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 24 mwezi wa pili 2022, Halmashauri ya Jiji la Mwanza ilipokea kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka kwa Rais, kutoka serikali kuu kwa ajili ya kuboreshaji wa soko la Mchafukoga. Awamu ya nne, Mheshimiwa, ilikuwa ni utekelezaji wa zoezi la kuwapanga wamachinga, ambapo utekelezaji wa zoezi hili ulifanyika katika maeneo yaliyotengwa na kazi hii imekamilika kama Ilivyoonekana katika jedwali hapo chini, ambapo ya wafanyabiashara 11,850 walipangwa katika haya maeneo. Jumla ya wamachinga waliotambuliwa halmashauri ya jiji la Mwanza ni hao ambao wamepangwa katika maeneo ya kudumu yenye miundombinu walikuwa 2948, waliopo kwenye maeneo ya miundombinu ya muda ni 8902 na wasio na maeneo ni 2117. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, awamu ya sita ilikuwa ni kudhibiti maeneo walioondolewa wafanyabiashara ndogo ndogo. Halmashauri ya Jiji la Mwanza inaendelea kuchukua hatua za kudhibiti maeneo hayo, kutoa elimu kwa wafanyabiashara kutokurudi katika maeneo yaliyoondolewa. Zoezi hili linaendelea hadi hivi.
Usiache kufuatilia Mwananchi Digital na mitandao yake kwa taarifa zilizofanyiwa uchunguzi na uchambuzi wa kina. Jina langu ni Mgongo Kaitira.